Yala toba kiuno changu.
Wa Mr. Uzandu nitakuumiza. Huo uchizi wako nao uleta, usilete nyumbani kwetu.
Wekesi, unapomwangusha babatu ukimuumiza.
Eti dadangu, bora useme wewe. Haya kinumiza kiuno. Mimi nitacheza vipi ile mnyimbo wangu ya Mr. Uzandu, wejo Uzandu we. Kiuno kinauma tayari. Hey.
Dada, wewe humjui vizuri tu huyu. Yaani sio kumsukuma tu. Yaani hata ikiwezekana kumuua kabisa, maana kazidi umbea.
Wekesi, usiseme hivyo.
Asiseme hivyo. Wewe dada nitetee kwa upande wangu, wewe muuaji huyu. Kisa jina lake Kesi anataka kupewa kesi za watu. Haya, mimi ananiita mbea dadangu Mage, ukuwepo miaka miwili iliyopita nyuma ukuwepo. Huu mtaa ulikuwa unachafuka siri za watu. Mimi nilichokuwa nakifanya, nazikusanya zile siri, nazikomba siri za nyumba hii huku, naweka kwenye kapu. Ukija kununua nyanya nakupa umbea kama nyongeza. Haya mimi nazungumza siri za ukweli, naambiwa mbea anatakiwa kuuliwa. Haya wewe Kesi, wewe ambaye kutwa kucha ni kuua ndoa za watu hapa mtaani, upewe adhabu gani?
Mr. Uzandu ondoka.
Hey. Hiyo nitetei. Mimi nitaondoka anyway, hamna shida, lakini before arounding, si ndo nini hapo, lakini hivyo hivyo. Kabla tutakaa kwenye kikao cha nani kabime, inasema nini Mage? Haujui. Kabimeti sijui. Tujadili wewe ambaye kutwa nzima unagombanisha ndoa za watu, ndoa za watu zinakufa. Mimi nafanya kufuatwa Mr. Uzandu, yule kacha na mke wake, si Fundi Lama kacha na mke wake, nani sio kacha na mke wake, Hamanidi kacha na mke wake. Watu wananikuja hapa nyumbani kwangu kibao. Tutajua wewe unapewa adhabu gani. Dada, I'm telling you, be ready. AFCON 2026. Bye.
Na wewe nayo muua ndoa ya nani?
Haikuhusu, pambana na hali yako.
Ndo sisi hao
Dagaa wa Uswazi kama hutaki mchanga nasema twa vichwa.
Ovyo usije ukaachia ushuzi tu hapo, maana kijambio kichaanza kuwasha msingi pesa bana.
Hela ya nini Zuchu? Eh?
Ba. Yaani dakika 0 tumefanya kusahau. Ulisema mwenyewe nikikuonyesha tu sio unanipa changu sai, nipe changu sai.
Zuchu, hebu nisikize nikwambie kitu. Yaani sijategemea kama kitu chenyewe ni cha hivi Zuchu. Hivi unaweza kweli kitu kikuumize roho, kikupe stress, bado ukilipie? Aise Zuchu, siwezi. Utanisamee kwa hilo. Uledi ananichiti mimi. Uledi.
Hujui tu nimepata tabu sana hii simu, nimepata tabu sana. Yaani kuonyesha sio hivi. Nisikilize Kibonye, nipe kidogo basi.
Usinikere. Zuchu, yani hujui jinsi gani roho yangu ilivyoungulika. Yaani Uledi. Nisikize nikwambie kitu Zuchu. Asante sana. Yaani kwa hiki ulichonionyesha nakushukuru sana. Kwa sababu nimejua ni jinsi gani Uledi alivyokuwa ananichiti mimi. Nimejua jinsi gani Uledi alivyokuwa haoni umuhimu wangu mimi. Zuchu. Sipo sawa. Niache kidogo.
Wewe kitofe. Kitofe Kibonye. Yaani kidogo hata 2000 tu. Watoto 2000 bwana, wanagonga ngumu. Basi nipe buku bwana wewe.
Ndoa za watu kuvunja washazoea.
Pokea mwanangu, ila taarifa zako nilizipata juu juu na mama yako. Sikuelewa, lakini nadhani nikaribia nitapata mjukuu. Mwanangu, swali langu sikutaka kukuumiza. Nimetaka tu kujua ukweli. Usilie mwanangu.
Ndiyo shangazi, ni kweli, na nilifanya hivyo kwa ajili ya upendo. Nilimpenda sana yule kijana, lakini kijana mwenyewe si mfanyaji kazi.
Na hilo ndio lilikuwa tatizo kubwa kwa mama. Ndipo mama aliponipa machaguo, niondoke kwake au nibaki kwake niachane na huyo kijana. Na mimi nilichagua kuondoka kwake. Na ilipofika siku ya kwanza tu kama mama aliona, ndipo nikaanza kuona matatizo yote.
Ofa nayo ilivyo nzuri.
Yaani hapa inabidi tuinunue.
Kala yake pia imekaa vizuri, yani ni nzuri sana kwa kweli.
Sema unajua nini alichokizingua? Yaani ameiweka kama L, si unaona huko? Yaani kama kitanda afu upande huu imekaa tofauti kabisa.
Karibu nyumbani mke wangu wa baadaye.
Huyu atachoka haraka.
Nadhani Margaret mnamfahamu. Margaret ni wifi yenu. Na kuanzia sasa hivi tutaishi naye hapa nyumbani. Kikubwa ninachohitaji ni ushirikiano wenu kwake yeye.
Sawa mkuu. Ila naomba niulize swali moja. Je, mama anajua?
Upande wa mama haiwahusu. Hilo sio jukumu lenu, ni jukumu langu mimi.
Sawa kaka, sio jukumu letu. Na hata kushirikiana naye pia sio jukumu letu pia.
Sawa.
Zompa, kesho naomba nikatafute kazi.
Hiyo habari nahisi itakuwa vyema tukizungumza kesho na sio sasa hivi.
Kwa nini?
Kwa sababu hata tukisema tuizungumze sasa hivi hapa, huwezi kutoka hapa na kwenda kuitafuta hiyo kazi. Alafu kuna kitu nilikuwa nafikiria. Hivi karibuni mama anaweza akatutumia pesa. Nadhani itatukizi mahitaji yetu. Ya nini tujihangaishe? Ukahangaike ukutoke majasho, si miguu, guu vumbi. Kweli wakati pesa zipo.
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda. We unacheka tu kama ndoa mchezo.
Ni mimba?
Ndiyo Zompa, ila samahani.
Sawa, tutaona.
Huu ndio mwanzo wa mzigo. Tujiandae tu kuleta furushi la mavitu. We acha tu mama. Zompa anazidi kutugea aibu. Kumleta mwanamke nyumbani ingawa hajamuoa kaona haitoshi. Kaamua kumtia na mimba kabisa. Yaani ndo hivyo, ndo hivyo mama ninavyokuambia. Unakaribia kupata mjukuu huku. Ametoka. Alafu mama, mwanamke mwenyewe mjeuri. Hatuna hata raha. Yaani uko ndani hata pakaliki. Sawa mama, fanya hivyo bana. Yupo huyu hapa, nipo naye.
Shikamoo mama.
Yaani wewe mama acha, yaani ndo kama alivyokuambia Neema. Yaani humu ndani sasa hivi tunaishi kama vikaragosi, yaani anachokitaka yeye ndo sheria.
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda. We unacheka tu kama ndoa mchezo.
Margaret, unatakiwa uende kwenu.
Mbona ghafla?
Ndio hivyo. Sitaki kugombana na mamangu. Hivyo basi, naomba uondoke.
Zompa, na mimba hii naondokaje nyumbani kwetu ikiwa unajua kabisa nimeondokaje nyumbani? Na hata hivyo uliniahidi utanipambania.
Mimi mwenyewe nataka kupambaniwa. Isipokuwa nakupenda. Na ndio maana nikawa nakung'ang'ania.
Huu unaoletea ni uchizi. Mwisho huu nilishauona kabla. Zompa, najua fika mamako anarudi. Na anarudi akiwa na mwanamke. Ila asante kwa kunigombanisha mimi na mama yangu.
Nimekupenda hadi nimechoka kupenda. We unacheka tu kama ndoa mchezo.
Mwanangu, pole sana mwanangu. Lakini kwa sasa hivi umerudi nyumbani, sio mama?
Ndiyo shangazi, lakini mama hanitaki.
Hayo mambo ya kutokukutaka mimi na mama yako tutayamaliza. Usijali kabisa, kuwa na amani. Mimi mama yako ni wifi yangu, nitaongea naye vizuri tu. Jiachie tu kabisa, ila tu sasa hivi ukae na mama vizuri. Anachokuambia umsikilize. Si unaona ameenda kukukuta kule? Kwa kuto kumsikiliza mama, ungemsikiliza mama wala usingekukuta yote haya. Sawa mama?
Sawa shangazi.
Mke wangu kipenzi, mwenye macho yake, mwenye domo lake, lips nenda kama msanii wa Bongo Flava. Mke wangu, kwa nini mimi umeniumiza sana jana? Hivi mimi maumivu niliyoyapata jana usiku kwa mkia leo wewe umeyaona wewe? Au ungekuwa umeona ungevumilia wewe kweli wewe? Mpaka nimemkumbuka Kiuchila mimi. Nyimbo yake ile ya zamani ile, adhabu nilimpa kingili sio sawa yangu. Kwa mwenzangu umeniacha aji, nimelala peke yangu mama we. Ndio maana nikasema lazima nije huku. Kipenzi, tafadhali, kama nimekuuzi jana, funika kombe mwanadamu apite, turudi nyumbani. Haki ya Mungu nakupenda, mimi bila wewe siwezi kuishi. I swear to God. Usikie basi, sikie. Endelea kunifyonza kipenzi changu mpaka hasira yako iishe. Mimi ninachokitaka ukimaliza kunifyonza kwa hasira zako zikiondoka, tuondoke nyumbani. Mimi peke yangu sikiwezi kitanda cha futi 6 kile kikubwa jamani, kipenzi. Naomba unielewe, nisamee mie jamani. Mpaka muda mwingine naota mimi na tendegu la kitanda, ninapoona tendegu la kitanda naona kama kichwa chako. Ile tendegu si kubwa kubwa lile kama kichwa. Kwa ninapoangalia naona kichwa cha mke wangu yule. Basi sijalala mimi, sijapata amani. Tafadhali.
Ukimaliza kunifyonza hasira zako zikiisha, turudi nyumbani.
Fundi Lama. Tena ukome. Tena koma, iwe mwanzo na mwisho kuniita mimi mkeo. Kwanza kama una taarifa, nimeshachumbiwa, nimeshatolewa mahali, nasubiri muda na dakika tu niende kwa mume wangu.
Umelogwa wewe, umelogwa. Yaani wewe unaanzaje kuolewa wakati mimi sijakuacha?
Huku kwetu wadada na jitadaga, twashike oya utazua bara, anajulikana kila kona ya mtaa. We kama una dosho mwanangu utapuuzwa, hawana shobo na wezi kung'ang'ania, kwa makini ubanda ukiwakutia, hawana shobo hawezi kung'ang'ania, kama ruba kwa ganda utaumia. Wanapenda sifa mtaani ukiwasifia, ogopa maradhi utainata twende pia. Oh baba noma, sijui kama utapona noma noma, ndugu yangu ogopa ngoma